Leo ni Alhamisi, Januari 20, 2022. Karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wa Mandai Online TV, ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Jina langu ni Billy Daima, ndiye ambaye tutalisongesha gurudumu hili la kurasa za magazeti pamoja mpaka pale ambapo tutafika tamati. Kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia muhimu ni kubonyeza alama ya kengele ili uzipate taarifa zetu kila ambapo tunazituma kwako. Nami bila kupoteza wakati ni kukaribishe. Karibu, na ninaanza kulisoma gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele linaandika moshi mweupe kwa mrithi wa Ndugai. Ni baada ya kamati kuu ya CCM kukutana Dodoma leo kufanya mchujo wa mwisho kisha kupigiwa kura na wabunge wa chama hicho. Lakini pia skendo rushwa ya trafiki. Waziri Masauni asema hatua za kijeshi zitaendelea kuchukuliwa. Askari mwingine anaswa Kilimanjaro. Madereva wafunguka kuhusu rushwa. Ni skendo ambayo inawakabili askari wa barabarani kuhusiana na kitendo vya kupokea rushwa. Lakini pia ipo habari inasema hofu ya tanda vijana watano waliotoweka kiutata da. Ni hofu ambayo inatanda jijini Dar es Salaam. Lakini pia ipo habari inasema kwa Wapare ndoa ya kimila huwa ya lazima. Ni makala ambayo ni wiki nzima hii, makala ambayo inaangazia kabila la Wapare. Karibu sana, nami nikusihi hakikisha kwamba unanunua gazeti hili la Mwananchi ili uwe wa kwanza kuendelea kuzipata taarifa. Nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika marufuku majina ya JPM na Samia kutajwa. Lakini Marekani yaipatia Tanzania dozi milioni 1.6 chanjo ya COVID uviko 19. Lakini dalili moshi mweupe uspika CCM kuanza kuonekana rasmi. Lakini pia habari picha hapa inaonyesha moja kati ya kivuko ambacho ni hatarishi. Unaweza ukanunua gazeti hili la Nipashe ili uweze kuona kivuko hicho. Lakini pia ipo habari inasema wanafunzi Lucky Vincent waliopata ajali wafanya maajabu kidato cha 4. Utakumbuka miaka mitatu nyuma minne hapo kuna wanafunzi wa Lucky Vincent ambao walipata ajali na wengine walifariki, na baadhi yao ambao walibahatika kupona Mwenyezi Mungu amewajalia. Basi matokeo ya kidato cha 4 yamekuwa mazuri kwa wakati huu. Lakini mhudumu gesti auawa kinyama. Kurasa ule wa pili wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Sabaya adai mashtaka dhidi yake yamelenga kumchafua. Hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti hili la Nipashe ili uendelee kuzipata habari hizo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika moshi mweupe wa uspika wafukuta hivi unafukuta. Ni vigogo CCM wajifungia kupitisha panga. Yanasakwa majina matatu yatakayopelekwa kwa wabunge kupigiwa kura kumpata mgombea mmoja. Ukurasa wa 4, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Lakini habari picha hapo utaona baadhi ya wajumbe ambao wako kwenye kamati kuu ya chama. Lakini pia nikiliacha gazeti hilo, kikao kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais alikifanya jana na mawaziri ipo hapa, kinaonekana kwenye picha hili la gazeti la Majira. Lakini habari hiyo pia nikiachana nayo, Mfutakamba afichua siri nzito ya kutaka uspika. Mjamzito auawa kwa kukatwa kitibiwa kwa sangoma. Amekatwa akitibiwa huko kwa sangoma.
Lakini mwongozo wa uendeshaji elimu ya awali waja, ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Simba walioambukizwa korona wazua wasiwasi, ukurasa wa 4. Simba nao wamepata maambukizi ya COVID-19 ama uviko 19. Polisi waanika siri vipigo kwa wanawake, ukurasa ule wa 3 gazeti hili la Majira utapata habari hiyo kwa undani zaidi, na nimekujuza kwamba ipo hapa habari picha ambayo inamuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa na baadhi ya mawaziri kwenye kikao ambacho kilifanyika hapo jana. Nikiliacha gazeti hili la Majira na likamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Samia apeleka furaha kwa wanyonge, atoa nyongeza ya shilingi bilioni 5.5 katika mpango wa TASAF ili kaya nyingine zaidi zinufaike. Bi Latisia Fungakamba atoa ushuhuda wa namna alivyoweza kuzitumikia, kusomesha na kufanya shughuli za kiuchumi. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Mbivu na mbichi, uspika CCM kujulikana leo, yani mbivu na mbichi, uspika CCM kujulikana leo. Ipo habari pia nasema anwani makazi kubadilisha Tanzania kuwa ya kidigitali. Sabaya angua kilio akidai ni kesi ya uongo. Gazeti hili la Jamvi la Habari linaandika hivyo. Na niangazie gazeti la Tanzania Leo ambalo limeandika kumekucha, CCM kufyeka 67 uspika. Kumekucha, yani jogoo ameshawika, ni alfajiri. Kumekucha, CCM kufyeka 67 uspika. Shaka afunguka, Samia kuongoza kikao kamati ya wabunge, CCM kupiga kura. Anwani za makazi kuipaisha Tanzania kidigitali ni msingi wa utambuzi kwa kila mwananchi. Gazeti hili la Tanzania Leo linaandika hivyo. Kiswahili chaendelea kupaa zaidi kimataifa. Ukurasa ule wa pili wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Sabaya angua kilio, awaka washtakiwa wenzake kortini. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Ziara ya Rais Mwinyi UAE yaleta neema wawekezaji wakubwa kuwekeza Zanzibar, lakini Komoro yaishangaza Ghana Afrika. Ni habari katika habari zile za michezo. Gazeti hili la Tanzania Leo limeandika Dr. Jafo, kila mwanafunzi apande miti. Ukurasa wa 5 gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Tanzania Leo na likamata gazeti la Zanzibar Leo, lenyewe linaandika Dr. Mwinyi akutana na uongozi wa IHC, asema Zanzibar imefungua milango ya uwekezaji, UAE kufungua ubalozi mdogo, kurejesha safari za ndege. Lakini wadau wachambua matokeo kidato cha 4. Ipo habari pia inasema wafanyabiashara wataja mbinu kudhibiti kupanda bei za vyakula, lakini Boris Johnson atishwa kupigwa kura ya kutokuwa na imani. Mazui aomba kuharakishwa utoaji fedha ujenzi wa hospitali. Ipo habari ambayo pia inasema watu 6 wauawa katika shambulio la bomu Somalia. Hakikisha kwamba unanunua gazeti hili la Zanzibar Leo ili uzidi kuzipata habari hizo zenye marashi ya kutoka kule visiwani Zanzibar. Nikiliacha gazeti la Zanzibar Leo na malizia kusoma kurasa za magazeti kwa kuangazia magazeti yale ambayo huandika habari za kimichezo na burudani. Na mkononi mwangu leo nipo na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe linaandika Simba yapewa ramani ya ushindi, Pablo ashtuka aja kivingine, Chama amuibua star Sweden. Ni star yupi huyo? Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Malale apata mrithi wa Yondan, lakini biashara tamu, mastaa hawa Wameuzwa pesa nyingi England. Habari nyingine nasema Yanga yavunja rekodi yake, Chiko asababisha penati, Mukoko akitupia mbili. Ni katika mchezo ule wa kirafiki ambao umechezwa baina ya Mbuni FC dhidi ya Young Africa uliochezwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid kule Arusha, na hatimaye Yanga kuibuka mshindi wa magoli mawili, magoli yote yakitiwa kimiani kwa mikwaju ya penati baada ya michezo usiokuwa wa kiungwana kuchezewa katika boksi, na Mukoko Tonombe ndiye ambaye ametupia magoli hayo. Nami sina la ziada kwenye kurasa za magazeti hii leo, ni kusihi uendelee kutufuatilia Mandai TV, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele. Lakini kwa habari na maelezo tembelea mtaalammandai.com, huko utapata habari nyingi zinazohusu jamii, afya, burudani, lakini pia habari zinazohusu michezo na habari zinazohusu tiba asilia. Jina langu ni Billy Daima.